E bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea asubuhi hii kutoka katika ardhi ya Tanzania. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, na asubuhi tunakuletea update kuhusiana na wasanii wanne, Alikiba, Nandy, Billnass pamoja na Maua Sama kupitia Media Crown FM. Wameposti wasanii hao wanne wakiwa safarini kuelekea South Africa au Afrika Kusini, bondeni kwa Madiba, na wao wanakwambia kuna jambo kubwa sana linaenda kutokea, ila hawajasema ni jambo gani. Inavyoonekana wasanii hawa wana project ya pamoja na wanaenda nchini Afrika Kusini kushoot video au kufanya project fulani ya kimuziki. Alikiba, Nandy, Billnass pamoja na Maua Sama. Na of course tunajua bondi ya Alikiba na Nandy, lakini pia ya Maua Sama, ila kwa Billnass inawezekana ikawa mara ya kwanza wakafanya kazi. Kwa hiyo inawezekana tukashuhudia project kubwa sana kwa mwaka 2024 endapo wasanii hawa wanaenda kufanya project kubwa huko South Africa. Lakini siku za hivi karibuni ilisambaa clip ikiwa studio wakiwa na S2Kizzy Zombie wakirekodi. Alikuwepo Alikiba, alikuwepo Nandy, alikuwepo Maua Sama, alikuwepo S2Kizzy, alikuwepo Billnass na baadhi ya wasanii wengine walikuwa kwa studio kama wana shoot fulani, kama wana rekodi fulani wakiwa chini ya S2Kizzy. Kwa hiyo inawezekana wanaenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushuti, aidha ni video au kuna namna wanaenda kufanya, labda wanaamua kubadilisha producer na nini, au kwenda kufanya mastering au kwenda yes na vitu kama hivyo kwenye nyimbo, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo Alikiba na Nandy, Billnass pamoja na Maua Sama wanaenda kuweka kambi nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi muda wowote tunaweza tukaona project yoyote inaachiwa kati ya wasanii wanne, na inawezekana kaja kuwa project kubwa sana kwa sababu wote ni wasanii wakubwa sana. Of course game ya Bongo Flava nao imekuwa kubwa sana na wasanii wameanza kufanya vitu vikubwa sana. Kila msanii sasa hivi anataka kwenda international, kwa sababu ukifanya wimbo ambao unaishia Tanzania na Afrika Mashariki, kama hakuna ulichokifanya, kwa sababu kuna wasanii wanafanya makubwa sana kama Diamond Platinumz anafanya mambo makubwa sana, na tumeona ngoma yake ya Komasava inazidi kupenya, Chris Brown kufanya challenge, lakini Jason Derulo kakubali collab, huenda remix ya Komasava au ngoma nyingine na Diamond. Na tumeona jana msanii kama French Montana ambaye ni raia wa Morocco lakini anaishi Marekani alikuwa akisikiliza Komasava, na mastaa wengi kama Adebayor ambaye alikuwa mchezaji wa Real Madrid, Arsenal pamoja na Tottenham, lakini pia wengine Udogie wa Tottenham na mastaa wengine ambao walikuwa wanasikiliza ngoma ya Komasava ya Diamond. Kwa hiyo kwa maana hiyo game ya Bongo Flava imekuwa tamu sana sasa, imechangamka vizuri sana, wasanii wanajiongeza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri tuweze kuona matunda tu, game inaendelea wapi. Na huenda wameenda South Africa tukaja kukutana na kolabo kubwa na wasanii kutoka South Africa. Wasanii sasa hivi hawataki masiara, wana uwezo wa kuwekeza, mziki unalipa sasa hivi kwa kila mtu kajiongeza kwa staili yake. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbali mbali kutoka hapa Bongo5. Asante, naendelea kuwa nasi.
Wanasema rumba rumba kweli. Wanasema rumba rumba kweli. Wanasema rumba rumba kweli.